We Mage. Be. Hivi we dada, umekuja hapa kufanya kazi au umekuja kufanya michezo yako? Hivi yaani umepata wapi nguvu za kutafuta vipodozi na kuanza kujipaka kama hivyo ulivyojipaka? Eh? Wewe tu ni msichana wa kazi, mdada wa kazi, hutaki kupendeza. Umenielewa wewe? Kwani hapa kwenu? Hapa ni kwangu. Umekuja kufanya kazi. Nitakiwa ufate jinsi ninavyotaka. Humu ndani sitaki upendeze wala kupaka kitu chochote. Umenisikia wewe?
Samehe dada.
Nikusamee? Nikusamee ndo kitu gani? Kwa ndo umenibia vitu vyangu, si ndio? Sasa sikia nikwambie. Nakwambia tu kiungwana, hapa umekuja kufanya kazi. Hutakiwi kupendeza, hutakiwi kuvaa sijui nguo sijui vitu gani. Kwa yani, afu wewe unataka ufanane na mimi mama mwenye nyumba, si ndio? Kati ya wewe na mimi unataka nani aonekane mama mwenye nyumba? Eh? Naongea na wewe. Eh? Hapa hutakiwi kupendeza. Hapa ni kazi tu. Kwanza hivi ulivyojipaka umepata wapi? Naongea na wewe, umepata wapi vitu vya kujipaka hivyo? Usije kawa umeniibia vitu vyangu wewe. Humu ndani sitaki upendeze wala kupaka kitu chochote. Umenisikia wewe?
Sawa dada.
Naongea na wewe, sura ngumu kama baba yako. Sasa subiri nikuoneshe namna msichana wa kazi anavyotakiwa awe. Hapa ukuja kupendeza wewe. Sura yenyewe ngumu hii. Umenisikia? Kwanza utanilipa. Kwenye hela yako nitakukata. Hii kazi niliyofanya kukuogesha huo uso, umenielewa? Lazima nipunguze hela. Umesikia wewe?
Ndio.
Muone bichwa lake. Koma hilo. Mpuuzi mkubwa wewe. Umenielewa vizuri wewe? Sasa nije nikukute tena.
Gani haya?
Mama Shadia. Mama Shadia. Mama Shadia.
Be mume wangu.
Natafuta soksi zangu sizioni, afu nachelewa kwenda kazini.
Baba Shadia, soksi zote chafu. Kwani leo usiende hivyo hivyo? Mchana atazifua dada.
Mama Shadia, soksi zaidi ya pea 10 kweli zote chafu? Na unajua kabisa leo nahitajika niende kazini.
Kwani Bashadia, tatizo nini wewe ukienda bila soksi? Eh?
Okay, sawa, hamna shida. Haya Mama Shadia, mimi naenda kazini basi.
Haya, sawa, salimie. Za asubuhi basi.
Haya, Mage. Nzuri Mage, za kwako?
Salama. Sijui wewe.
Salama.
Basi. Basi nakutakia kazi njema. Mungu akulinde huko uendako.
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda.
Mage.
Abe.
Umeshindaje?
Salama bosi. Pole na kazi.
Asante. Pole na wewe.
Asante.
Mage.
Eh.
Nani kakwambia ufue hiyo nguo hapo?
Ni dada.
Eh?
Kanipatia dada nifue.
Dada yako kakwambia ufue hiyo nguo yangu?
Ndio.
Ah. Ah, sawa. Kazi njema.
Aya.
Mashadi. Mama Shadia. Mashadi.
Ben,
Ah, umeshindaje mke wangu?
salama tu, sijui wewe mume wangu uko kazini.
Ah, nashukuru Mungu. Samahani mke wangu. Nimepita kule uani, nimemkuta Jema anafua nguo zangu. Nimemuuliza, amesema wewe ndio mmempa. Ni kweli umempa?
Sasa mume wangu, kwani Mage yuko hapa kwa ajili ya kufanya nini?
Hapana Mama Shadia. Yaani unampeje hadi nguo zangu za ndani afue?
Huyo mfanyakazi yuko hapa kwa ajili ya kufanya nini?
Mama Shadia, mke wangu, jua kwamba zile ni nguo za ndani mke wangu. Unampeje nguo za ndani za kwangu afue yule mdada?
Baba Shadia, yule ni mdada wa kazi. Lazima afanye kazi. Na kazi ndo kama hiyo, anapewa nguo za kufua. Kwani kuna shida gani kwani?
Ajila mke wangu. Kumbuka wewe ndo mke wangu, wewe ndo msiri wangu. Zile ni nguo za ndani. Kuna vitu vingi mule akivikuta akavitoa nje mke wangu. Eh?
Kwanza mume wangu, yani ndo kwanza unarudi kazini. Hujafika hata ndani ukavua nguo, eh? Yaani moja kwa moja unakuja kulalamika kweli?
Nisamee kwa hilo. Sikukusudia, lakini nikaona si kitu chema kile. Ndio maana nikasema ngoja nikwambie tu moja kwa moja. Kwani nimekwambia kiubaya?
Sio kiubaya.
Nisamee basi mke wangu kama nimekwambia kiubaya. Sawa.
Aya, sawa.
Ila si umenielewa si eti?
Nimekuelewa.
Ah, sawa, asante mke wangu.
Sawa.
Ah, mimi naenda.
Sawa. Sijui kaleta sumu, sijui kafanyaje. Naona yeye kashaanza kunipanda kichwani.
Hey, hey.
Habari za saizi Mage?
Salama mama.
Pole kwa majukumu.
Asante mama.
Mage, mbona unafua hizo nguo?
Abe mama.
Hiyo si nguo shemeji yako?
Ndio, ila dada kanipatia.
Kakupatia wewe nguo za shemeji yako ufue?
Ndio kanipatia.
Hebu achana na hizo nguo.
Lakini mama, mbona wanafua siku zote?
Yaani hizo nguo za shemeji yako kila siku ndio unafua wewe?
Ndio.
Dada yako afui hizo nguo?
Afui, nafua mwenyewe.
Hebu achana na hizo nguo.
Mama, lakini dada atakuja kunitukana.
Achana na hizo nguo. Wewe endelea na shughuli nyingine. Acha hizo nguo.
Sawa mama. Sawa.
Hebu nenda kaendelee na shughuli nyingine.
Na.
Je. Hajira. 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 Hajira.
Be mama.
Hajira.
Be.
Hivi nilivyokuita hujanisikia?
Nimekusikia mama.
Hajira.
Be.
Ni hujui hata wajibu wako kwa mume wako. Hajira, mbona unanitia aibu sasa? Eh?
Mama, wajibu gani ambao siujui kwa mume wangu?
Kwa nini unamwambia yule mdada wa kazi afue nguo za mume wako?
Mama jamani, kwani wadada wa kazi wanakuja mjini kufanya nini? Eh? Amekuja hapa kufanya kazi na ndo kama vile anafanya kazi. Shida iko wapi mama yangu?
Wakati unapewa kitchen party, yale mafundisho kwenye kitchen party, uliambiwa kama utakuja kukuta mdada wa kazi huko unakokwenda? Walimtaja mdada wa kazi kule?
Hawakumtaja, lakini mama, haya ni maisha yangu mimi na mume wangu. Sisi tumeshaka. Mume wangu kaona niletee mdada wa kazi kwa sababu mimi hataki mke wake nipate shida.
Ah, nikwambia kitu mwanangu. Unamtuma dada wa kazi afue nguo za mume wako. Unamtuma dada wa kazi afanye kadha wa kadha kwa mume wako. Kuna vitu vingine atafanya ambavyo wewe hujamtuma. Unaelewa hilo?
Sasa mama, hivi unavyomuona yule mdada kwa kipya sana nizidi mimi. Hebu niangalie mamangu, ujue wewe mwenyewe umezaa mtoto mzuri kama mimi. Haya, mume wangu kitu gani kinamfutia kwa yule dada? Mdada mwenyewe bonge afu mfupi. Sura yenyewe imekomaa mama, kitoto cha kijijini. Mama. Ha, mama yangu hapana kwa kweli mume wangu.
Hajira, vile anavyovifanya msichana wako wa kazi ni upendo ambao wewe ulitakiwa umpe mume wako. Umenielewa eh? Umenielewa?
Mama, kama ni upendo mume wangu ninampa sana. Ndio maana mpaka sasa hivi niko naye mama. Eh? Ah.
Mungu wangu. Hajira, kuna kazi ambazo unatakiwa afanye msichana wa kazi na kazi ambazo unatakiwa ufanye wewe. Eh? Sasa kama atafua, atamfulia mume wako. Kama atampikia mume wako. Eh? Nini kinachofuatia?
Hakuna chochote mama kinachofuatia. Zaidi amefanya kazi basi. Mimi najua wajibu wangu kwa mume wangu.
Swala la upendo au kanuni ya mahusiano ya kimapenzi haijawahi kubadilika katika hii dunia tokea enzi za Adamu na Eva. Umenielewa mwanangu? Huo ni upendo. Chukua mtoto wako mdogo, unazaa na unanyonyesha, mpe mtu mwingine yote awe anamlea, hata tofauti na msichana wa kazi. Lakini mwisho wa siku yule msichana, yule upendo atakaoupata kule, atafuliwa, atapikiwa, atanyweshwa uji yule mtoto, atafuliwa, atabembelezwa, atalala na kuamka anakutana na yule msichana wa kazi ama mtu mwingine. Yule ndio atakayempenda. Sio wewe Hajira eti unachezea nani simu. Ndio maisha ya kisasa, si ndio eh?
Yaani mimi naona tu sijui wewe si upoje.
Hivi ulivyofundishwa kwenye kitchen party, si ndio? Haya, niambie, yule binti nimekuta anafua hadi nguo za ndani za mume wako. Siku moja imetokea bahati mbaya mume wako kachafua ile nguo yake ya ndani. Alafu yule binti anaenda kufua ile nguo. Bado hujamdhalilisha?
Mama, mimi sioni kukumzalisha mume wangu. Kwa sababu ule ni uchafu kama uchafu mwingine. Ndio maana inaenda kufuliwa.
Ah!
Sasa ingekuwa safi, ingekuwa kuna uhaja wa yeye kwenda kuifua. Inafuliwa kwa sababu ni uchafu kama uchafu mwingine.
Hajira! Naomba amka nenda kafue nguo za mume wako, sawa eh?
Anataka vitu na kati mdada wa kazi ndo anatakiwa vifanye. We subiri, nitakurudisha kijijini wewe. Msichana kaniletea mume wangu lakini zogo nyingi. We subiri, nitakurudisha kijijini.